Baby,
Nam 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 tena na CDG Studio, Mr. Masizo ni wauzaji wa movie aina zote, na maanisha single sambamba na season kali kabisa. Hapo sasa wanaweka nyimbo kwa flash memory card sambamba na CD, usipate tabu. Cover za simu, charger za simu, card reader, flash UG, unajipatia bidhaa kama hizo tena original kabisa. Vifaa vya umeme pia vipo. Wow, karibu kwa wajanja wa mjini ndani ya Morogoro baba. Woo! Tuko Morogoro, hao wanapiga window aina zote, bila kusahau na kulisha ukumbi wa sherehe mbalimbali. Unapatikana Ngerengere, Katoma Garden. Hapo sasa bwana, movie mpya kila Jumatatu na Jumanne, maendelezo ya motomoto mtu wangu kutoka kwa madj wakali ndani ya TZ. Ni grupu la WhatsApp pia lipo kwa ajili ya maendelezo ya Jumatatu. Namba hizo hapo upande wa chini 0747500609. Unaweza ukasubscribe pale ndani ya YouTube CDG Studio, mambo yakazidi kunoga. Wanawakilisha Morogoro. Wow, mji kasoro bahari. Bwana, ni pande za Morogoro, wanapatikana Ngerengere, stendi kubwa ya mabasi. Wewe karibu sana kwetu kwa huduma bora na salama salmi. Ni wana CDG Studio kutoka pande za Morogoro, Ngerengere, stendi kubwa mabasi pale Ubena, Mdalu, Chalinze, Katoma Garden sambamba na Sangasanga pia wanapatikana, ujirani mwema kabisa. Huyu si mwingine ni mtaalam tunamwita CDG Masizon. Tuko naye sambamba. Twende sawa mpenzi mtazamaji, katika hatua ya tano wanaita hey, niseme wanaita Duze Legendary, Duze Legende, aka 12 Legend, hadithi 12 hizi hapa zenye mambo mengi. Twende sawa, hatua ya tano. Alright, Duze Legende, ikiwa ni 12 Legend, hadithi 12 hizi hapa zinazidi kushika tamu. Wako mitamboni ni Topman Wize, Topman Selector Singano DJ. Niko na CDG Studio. Namba za simu unampata kupitia 0747 500 609. Pale YouTube unaweza kusubscribe kupitia CDG Studio. Mambo yanazidi kupendeza, ili pini utaliona pale ndani ya YouTube. Kwa wale ambao wanajua kusubscribe, yani kufuatilia, basi wanakula maisha sana. Dude la wana ili hapa wanaliita Duze Legende, yani 12 Legend inazidi kuja sambamba namna hii na mtoto B, mtoto Boka. Hatua ya tano, hadithi 12 hizi hapa zinazidi kuja namna hii, Duze Legende. Bwana we, mambo ni moto. Tunakuja na hatua ya tano. Huku kuna madivine creature wa kutosha. Bwana we, kuna huyo Demon Ant ambaye tunamuita Lian. Huyo naye ni hatari. Sijui itakuwaje katika hatua safi hii hapa tano. Twende sawa, mambo bado ni moto. Asikwambie mtu ngoma watoto ikeshi. Ikikesha lazima ujue kwamba kuna uangalizi wa watu wazima hapo. Twende sawa, Duzo Legende. Katika hatua safi kabisa mpenzi mtazamaji, hii sasa ni katika hatua ya tano, Duzo Legende. Hii hapa. Hatimaye katika hatua ya tano, Duzo Legende, yani 12 Legend, tunaanzia hapa. Kuna mapango tuliyaona, lakini hatujajua yana maana gani. Ila kuna mtu ambaye alifungiwa kwenye poto maalum. Mwanadada alishaamka. Wakati anakuja kuamka tena, mwamba amekuja ambaye tunamuita Mr. Jin. Binti alismile, wanamuita Jingming. Anaweza kumuita Yeming, au sio? Alishangaa mwamba kapiga kanzu kapendeza.
顺眼。
Hapo unaonekana vizuri zaidi.
我在美丽都餐厅买了些好吃的。
Anasema nimenunua karibu na restaurant inaitwa Mirada.
美丽都餐厅是什么地方？
洋人开的酒楼，
Anasema hapa kidogo mambo yako kijirani jirani, lakini hata na hivyo utamaduni wa hapa ni wa magharibi.
西语
西，
Kuna vitu vinaitwa restaurant. Restaurant zinakuwa zinaendesha shughuli za kugawa chakula na kuuza vyakula kwa wateja wao.
更准是西方人。
Kwa hiyo ni utamaduni wa magharibi.
我帮你买了牛排，
Ndio nimeenda huko nimenunua nyama nimekuletea.
还专门为你买了乳鸽。
Pia kuna baadhi ya vitu vingine nimeogopa nikaona nikuletee pia. Sasa binti anakula style ya zamani. Mwamba alianza kumcheka.
你笑什么呀？
Unacheka nini?
吃西餐要
Watu wa magharibi wanakulaga na uma na kisu. Unashika hivi uma, unashika hivi kisu.
Binti akakamata hivi kizembezembe. Mwamba akaona ngoja amfundishe. Ngoja nikufundishe bibie, haya mambo yanaendaga hivi. Yaani unakata afu unaumilia. Yaani hapo kuna steak knife sambamba na fork. Fork ni uma. Steak knife ni kisu cha kukatia nyama. Kuna steak hapo, steak ndio nyama. Wakati binti anasaidiwa kukata nyama, kaanza kumtazama mtaalamu. Woo! Twende saa.
说嘛，
Naweza.
很简单啊。
Kumbe ni simple. Binti akaona mwamba anaweza akajishughulisha sana hapo.
这么觉得有多好吃？
Kwa hiyo akaamua kujiongeza. Anasema tena hivyo ladha yake sio mbaya. Kuna kamvinyo hapa kamnyaso.
嗯，真的好吃。
Kusema kweli nyama hii ni tamu. Jaribu na wewe.
不用了，我吃。
Ni sawa tu, nilishakula hapo awali.
小石头，
Little Stone anakumbuka kipindi cha nyuma huyu mwamba kuna wakati akiwa mdogo, kipindi kile Little Stone ambaye ndo Mr.
我不吃，
Jin kwa sasa.
10天半月都吃。
Huyu mwanadada kuna siku hiyo alileta nyama, Yeming alileta nyama ya kuku ambayo tayari ishachemshwa imewekwa vizuri. Ambaye mbu nusa kwanza harufu yake usikie, babu kubwa.
反正我不喜欢吃。
Sipendagi mimi.
了吧。
Wewe kula mwenyewe umalize.
嗯，
Hii imemkumbusha mbali. Anasema ni tamu.
吃多少？
Ambia nitanunua kadri ya uwezo wangu kuanzia sasa.
那倒是发达了。
Kwa sasa inaonekana una pesa, umelala kwa miaka 10 umetengeneza pesa ndefu. Si ndio?
嗯，特别怪。
Halafu kuna jambo la ajabu.
记得你小时候的事，其他的我。
Kuna baadhi ya mambo nayakumbuka tu yale ambayo yametokea kati yangu mimi na wewe, lakini nikijaribu kukumbuka sana na kuwa sikumbuki mengine.
什么病？
Tatizo ni nini hasa kwangu?
你的时候，
Ambaye nilipokutana na wewe miaka 10 iliyopita ulikuwa kidogo unaumwa.
我也不太清楚，
Sina uhakika kama umepona.
忘了就算了吧。现在好好
Kwa hiyo nakuomba jambo moja, usijipe tabu ya kutafakari au kukumbuka zamani.
那这个
Kwa sasa jaribu kunywa mvinyo. Hiyo wanaita mvinyo mwekundu, red wine.
嗯，
Hiyo inaitwa cheers kambe. Kugonganisha glass. Binti alipotesta akasema, mbona ina uchachu?
哎，那你跟我说说吧。
Hem, niambie sasa.
听，还有
Mbali na utamaduni wa magharibi, kitu kingine kipya ni kipi?
天穿的叫洋服，
Jana nilivaa suti.
叫羊裙。
Hizo nguo wanavaa wanaume. Wanawake wanavaa magauni, sketi nini. Kwa hiyo ndo utamaduni wa magharibi uko hivyo. Shanghai kidogo ina utamaduni wa magharibi, wanasema hivyo. Tunakuja katika eneo laitwa Dengyun Pavilion. Katika eneo la Dengyun Pavilion ni sehemu ambayo ina mambo yake. Leo amefika mtaalamu huyu ambaye tunamuita Lian. Huyu ni Demon Hunter. Huyu mwamba yuko spidi kweli kweli.
山外青山楼外
Huyo mzee anatoa hadithi, anasema milima sambamba na majengo makubwa.
君得游人
Watalii tunawakaribisha kutoka kule na kule kuja ndani ya Ngzong kwa sababu ya Biengzong.
坐便，景致山。
Hata na hivyo mandhari ya bahari ni nzuri kama inavyoonekana.
且说一个俊
Labda nitaelezea kidogo hadithi ya Ensam mmoja
遇着两个妇人，
ambaye nilikutana naye na alikutana na binti mmoja.
闹大街
Kipindi hicho cha nyuma, kusema kweli mambo yalikuwa mengi. Huyu mwamba kuna mtu anamtafuta. Kaingia mpaka ndani ya restaurant ambayo ni ya Dengyun Pavilion, au sio? Kaingia mpaka ndani mtaalam. Anamtafuta yule binti ambaye ni Demon. Yes, Demon Hunter, yule binti alimkosesha kumkamata yule samaki mtu, kwa hiyo imemuuma sana. Akasonga mbele pande juu huku. Anamtafuta, ananusa. Kuna harufu ya demon. Mara ghafla kitambaa hicho kikamfunika usoni.
好闻吗？
Akinuki vizuri sio? Binti huyu hapo yule demon.
灵玄大师如此风流，说
Nilijua Master Liang atajua wapi nilipo.
妖味
Inanukia harufu ya shetani. Wewe shetani wewe, umejaribu kuniingiza kwenye matatizo, sasa leo nitakuonyesha. Leo lazima nikufundishe. Mbavu. We, kaikataa, kamnasa.
你怎么抱人家抱得这么紧啊？
Nishike kwa nguvu. Kachomoka. Katuma kimbola, kaikataa. Tena, kaikataa. Hapo, hapo. Sante.
Watu wakaona jamani, angalieni wanapigana. Oho, shida. Wanapigana, wanapigana. Se wamachinga wakaacha kufanya biashara zao. Wanaangalia ngumi. Se. Huyo demon ana kasi. Niko hapa. Se. Ah, subutu. Abo. Wow. Cheki mambo. Sante. Afu anamkonyeza. Abo. Mwamba Liang hataki. Se.
还想抱我？
Unataka kunikumbatia nini? Se. Binti akafanya miujiza, kisu ikatokea. Woo!
不要！
Tafadhali usifanye hivi. Se. Mara akamchoma. Oh, watu wameona mtu kapigwa kisu. Kizaza. Huyu ni demon kakitoa kwa miujiza. Eh? Anakufa jamani. Afu akajiachia namna hiyo, mwamba akabaki na kile kisu. Ni kisu bandia lakini. Hai. Hai se. Kamchoma kisu, kamchoma kisu. Kazi ipo.
死妖精！说现
Huyu shetani mpumbavu ameniframe kwenye mauaji. Dakika za kufumba na kufumbua polisi. Yule pale akamatwe. After him. Chapu chapu mzee. Inabidi akimbizwe kweli kweli. Asitoweke. Anaswe. Maiti kafunikwa lakini huyu hajafa. Huyu ni demon. Yaani shetani kabisa. Wow, anacheka kashamframe. Yaani kamuingiza kwenye kesi ya mauaji. Sasa mwamba atatafutwa mpaka uvunguni. Sasa ni kuwakimbia polisi. Se. Wewe huyu hapo. Simama. Ah, mwamba yuko mwepesi kweli kweli. Anawakataa. Yep. Kamata huyo. Se. We, simama hapo. Nyang'au. Se. Kwani anasimamaga huyo? Hehe. Hey. Se, kizaza. Mpaka chini mtaalam kaanguka. Usisogee. Wow. Yule demon mzee ikawa hivyo. Akachomoka kama kamdudu, kama kajongoo cha kijani. Se. Huku mwamba bado anaandamishwa. Se. Anajulikana ni muuaji. Sasa ni muuaji mzee akamatwe mzima au amekufa. Wow, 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 kaekwa kati. Usikimbie mtaalamu. Nata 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 nata. Binti katokea nyuma yao. Anamcheka. Mjinga kanaswa. Unastahili kukamatwa. Sasa ni demon akaamua kufanya mambo. Akanyanyua unga, sijui ni unga wa gani, akawamwagia maafisa akawachanganya. Oh, na nikatumwagia na nikatumwagia. Kufumba na kufumbua. Mwamba akatafuta njia akajikataa. Akawakimbia tena. Mpumbavu akamatwe. He.
好饱啊！
Binti anasema nimeshiba afu kanywa na kamnyaso. Ah, inatakiwa upumzike bana.
这玉床是灵石所铸。
Anasema hichi kitanda cha jedi kimetengenezwa kwa ajili ya wewe kuweza kurecover. Ni kitanda maalum ambacho akilala mtu basi kama anaumwa, matatizo yake, magonjwa yake yanapungua taratibu, mwisho wa siku anapona kabisa.
孩子，
Ambia kipindi kile nikiwa mdogo uliniangalia, kuanzia sasa mimi ni zamu yangu kuangalia. Haya, binti akaamua kupanda.
但你是弟弟，就算你照顾我，你还是我弟弟。
Ambia kipindi kile ulikuwa mdogo, sasa hivi umekuwa mtu mzima, hata unaweza kuniangalia. Sio mbaya. Haya. Lakini mwamba hajaongea lengo la kumweka binti hapa nini? Yeming. Wanamuita Mr. Jane.
谁呀？
Nani anagonga mlango na kuja bana? Hey!
走非走后，
Si usubirie tufungue. Mwamba kufungua mlango ni huyu mwamba.
不用多言。我家先生说，找上门来的，不管。
Hamna haja kuelezea. Master alisema kwamba ukija hapo usiingie.
要饭的，
哎，那你是干嘛的？
Wewe mimi sio ombaomba. Kwa hiyo una maana gani?
那
Nimekuja kuonana na Mr. Jin.
你这人怎么这样？你
Unawezaje kufanya mambo kama wakati uruhusiwi?
金先生，
Mimi ni rafiki yake na Jin, rafiki yake wa zamani.
每个来我家找我家
Sasa subiria nikamuulize kama kweli ni rafiki yake wa zamani, akikubali ndo uingie, uingie bila kuruhusu.
别的，最起码是和喜好。
Si utakuwa umenielewa?
敢问这位先生，
Sasa mheshimiwa, utakuwa umenielewa, inabidi usubirie nje mpaka upate ruhusa.
这个嘛，就说来
Aambia hadithi ni ndefu, siwezi kusimulia kwa hapa.
是听你家金先生的事。
Mimi nimekuwa katika maisha ya kusikiliza sana, namuelewa Mr. Jin.
你刚才不
Kwa hiyo naleta mambo ya hadithi tena. Hem, toka toka kwanza.
哎，你也不去打听打听，我师叔，我师爷爷
Hem, muulize mambo ya kina mjomba sijui nini nini nini. Akaambia cha mambo ya ushushu ushushu nini mjomba tunajua.
来了。
Sasa jamaa wangu mimi najua kila kitu. Acha basi ujinga. Niache niingie ndani, ni kweli.
怎么能？
Oh, wewe unaenda wapi? Mwamba akaingia.
喂，你不
Hauruhusiwi kuingia ndani. Ah, mwamba akafika.
先生，我没拦住他，非要进来。我，
Nimejaribu kumzuia asiingie lakini kaingia. Sasa tunafanyaje?
你怎么还吃上了？
谁准你进来的？
你这么凶干嘛？没事啊。
Hamna tatizo, usijali, wewe nenda.
我说过你不准再踏进化学。
Nilishakukataza mara ngapi? Usiende kule kwenye gallery. Unaona matatizo yaliyokukuta?
10年了，
Anasema ni miaka 10 sasa imepita.
还是那么记仇，知道吗？
Yapata miaka 10. Na unajua nini ambacho nakihitaji?
来来回回，
Kwa miezi kadhaa nimekuwa nazunguka huku na kule.
这次如果不是落难来避，
Kama sikuingia kwenye matatizo nisingefika hapa nikatafuta makazi. Sababu nina matatizo ndo maana.
我被一个妖精陷害，成杀人犯了。
Mwamba anasema nimebe framed bana. Yule shetani kaniingiza kwenye matatizo kanifanya nimeonekana muuaji, kwa hiyo nakimbia.
这么仪表堂堂，
Ambia ni hatari huko upande wa nje. Wananichukulia mimi kama muuaji. Ila usijali.
安排一个可以睡觉的地方，这有个安身之处，其他的事儿，
Nitabaki hapa, mwisho wa siku nitakuja kuondoka. Mwamba akamwangalia. Hii ni ndoto au?
臭石头，
Hebu acha mambo yako ya ajabu jabali.
你不是见死不救的人。
Unajua unakuwaga mjinga eh? Mwamba akasikia harufu. Kuna harufu nasikia.
他醒了，
Binti ameamka? Eh? Aliuliza binti ameamka. Upande wa pili kwenye ile bendi. Mwamba akasimama akapiga makofi mengi sana.
有屁赶紧放！
Mwamba amekuja na taarifa. Director, we asubuhi ya leo kule ndani ya Deng Yung Pavilion kuna mtu ameuawa. Sasa ikabidi amueleze kila kitu.
你小子是饭桶是吧？对。
Wewe ni mjinga nini?
现在这个当口，
Kwa hiyo unataka kuleta matatizo, si ndio?
不是
Wakati huu ambaye director, kusema kweli nimeshindwa kumnasa mtu huyo.
而
Hali ni mbaya.
手脚不知道怎么办才好了，
Watu wangu wamepaniki. Tumeshindwa kujua nini cha kufanya. Muuaji yuko wapi? Ametoroka.
尸体呢？
也不见。
Maiti yuko wapi? Maiti nayo imetoweka. Nini?
凶手也就算了，
Kwa hiyo umeshindwa kulinda muuaji, umeshindwa hata kulinda maiti imetoweka.
当时那街上的
Ambe kusema kweli huwezi jua ni katika mitaa.
跟
Na kama unavyojua kwenye mitaa kuna watu wengi.
一回来，这尸体就不见了。
Yaani wakati tumerejea, wakati tunamkimbiza, tulipotumaliza kumkimbiza kumkosa, tukarejea tukakuta maiti hamna. Kwa hiyo ushahidi umetoweka.
就是放狗屁！
Kwa hiyo ujinga gani unaletea hapa?
这么多双眼睛看着呢，
Haya mambo yameonekana kwa watu wengi, afu kuja kuongea ujinga.
哪来的死无对？
Alafu unaniambia ushahidi wote umetoweka. Wewe ni mtoto ni?
一群废物！
你想想，尸体
Wewe hauna maana. Ambia mheshimiwa, tafadhali tulia, nitampata.
尸体
啊，
Sasa hakikisha mwili unapatikana.
找尸体，
Si mwili unapatikana, utaupata mwili.
这你怎么还在这杵
Unasimama nini hapa mpumbavu? Nenda kamtafute muuaji.
着？想等我请你？
Kamtafute muuaji haraka na upesi.
别着急，带人，
Mheshimiwa, naomba uwe mpole. Naenda na grupu la watu wangu, tutampata tu. Tutamnasa, tutamleta. Najua atakuwa amejificha tu kwenye nyumba moja hivi. Alitaja ni nyumba ya mtaalamu. Kwa hiyo subiri.
那地方是你们能随便出进的吗？
Haruhusiwi kwenda kwenye ile gallery.
得罪了化雪斋，
Gallery ya kina Wu Sujing.
得罪
Hapo ruhusiwi kwenda. Kwa hiyo hapo itabidi mtu wa kawaida asiende, tutaenda wote.
那
Sasa kwa hiyo director, ina maana kwamba wakati huu huyo muuaji tunafanyaje?
办
Director akatengenezea tayari kula yake vizuri, taka kuelekea huko.
自登门。
Nitamtembelea mwenyewe binafsi. Haya. Huku bendi inaendelea.
是不是小鱼精？
We, vipi kuhusiana na yule samaki yule shetani yule wa samaki? Na yule samaki mtu yule.
年都过去了，多久？
Ameni kwa miaka 10 sasa. Wewe unategemea kwa miaka mingapi? Hem, subiri. Mwamba akamnyang'anya kitabu.
我真的不知道那幅画在哪儿。
Yaani mimi sijui ile picha ilipo.
不行，就去杀了他。
Lakini
你敢？
hebu usisubutu chochote kumueleza binti. Kaa kwa kutulia.
你就为了你的一己私欲，
Kuanzia sasa umeshakuwa mbinafsi na matamanio yako, si ndio?
开封印的，
Ambia kuna baadhi ya mambo utaweza kuyafungua. Nini ambacho kitatokea mbeleni kama watampata Yeming?
叶
Mimi nitamwangalia Yeming, usijali. Haya kuhusu. Wakati huo huo, director anafika. Director anafika akiwa na tupa yake, maaskari wa kutosha
叶明是我们
hapo ndani ya Uasue Gallery.
说，
Mlango kagongwa, fungua fungua. Mwamba kafungua, maafisa, master, mapolisi.
你好，
Mwamba mimi naondoka. Sasa anaondoka wapi? Akaamua kujificha kabatini. Se, mapolisi wamefika.
啊，你跟这么多
Nini kinaendelea? Mbona mapolisi wengi wamefika hapa? Kaingia mtaalamu, director. Mwamba anachungulia.
在下白金刚，
Naitwa Bai Jingang.
金先生，您的家仆做事实他了，让我
Mr. Jin, huyo mtumishi wako anakosea sana, ametusubirisha sana nje ya mlango dakika za kutosha.
做个自我介绍了。
Lakini imeshajitambulisha binafsi kama alivyosema kwamba mimi naitwa Bai Jingang.
先生这儿来，
Sawa.
可是
Vyovyote vile hapa kunaonekana unaingia watu maalum.
坎儿太高了，我这儿
Sasa nimesubiria ni zamu yangu ya kuingia hapa ndani kwa miezi 6 au mwaka mmoja.
连半载的呀，而且啊，开始又太
Vyovyote vile kwa sasa nimekuwa busy na shughulishwa mno.
分身乏术，
Kuna mambo machache ambayo naweza nikayafanya
既然是分身乏术，
kanamna kama hiyo. Kwa nini umefika hapa?
拜访。
Na kwa nini umefika katika eneo hili siku ya leo?
怪不得人们
Naweza nikasema kwamba kuna mtu namtafuta.
是神仙的日子。
Mr. Jin, kama unavyojua maisha yana thamani. Kuna watu wengine hawajui thamani ya maisha.
今天中午，
Mchana wa leo ndani ya The Young Pavilion kuna mwizi mmoja ameua mtu eneo la wazi na akakimbilia katika eneo hili.
匪在逃逸了，有人亲眼看见他
Kwa mashahidi wameweza kumuona ameingia ndani ya Uasue Gallery. Sasa tunamhitaji mtu huyo.
重犯
Amefanya uhalifu wa kutosha kwelikweli, jambo baya.
在下，
Sasa nimekuja siku ya leo kukulinda wewe na kuhakikisha kwamba tunampata huyo mhalifu.
您
Natumai kwamba utatoa ushirikiano wa sisi kuweza kupekua eneo hili. Naomba tafadhali uniruhusu. Mwamba alimwambia sawa, yule pale. Wow. Ganda. He, Kanaso alimwangalia vibaya mtaalam Mr. Jin. Liang kaingia kwenye mikono ya polisi. Akamatwe! Asubutu. Akachomoka mtu wangu. Wow! He, kazi ipo. Ni hatua safi kabisa mpenzi mtazamaji, kumbuka ni katika hatua, niseme kwamba ni katika hatua ya 5.
配合。
Mwamba alimshukuru kwa ushirikiano. Wanamuita director Bang au Bai Jing Gang, sio?
先生，就这么让警察把他抓走了？
无。
Sasa mwamba ni kukimbia. Kumbuka ni hatua ya 5, sio kukosa katika hatua ya 6. Mashine ya kazi inazidi kusonga mbele. Wanaita Duza Legend, au sio? 12 Legend, hadithi 12 hizi hapa za kutatanisha kwelikweli. Usikose katika hatua ya 6. Hiyo ni hatua ya 5. Bye bye. Akamatwa mjinga. Ilikuwa ni katika hatua safi mpenzi mtazamaji, hatua ya 5, mashine ya kazi wanaita Duza Legend, ikiwa ni 12 Legend, ikiwa ni hadithi 12 hizi hapa zinazidi kusonga mbele kwa kasi ya 4G.
悄洒在他
Nini ambacho kitajiri katika hatua ya 6 si ya kukosa, mashine kazi inazidi kusongea mbele kweli kweli. Na hii ni sauti ya Top Man Selector Singano DJ Mtoto Boka. Kama alivyokuambia wanaita Duza Legend, yani 12 Legend. Ni wewe tu na roho yako. Tunazidi kusonga mbele, usikose katika hatua inayofuata, na maanisha kwamba hatua ya 6 hiyo ni ya 5. Bye bye. Lila kumbuka tuko sambamba na mtaalamu tunamuita CDG Studio.
划过天边，
Huyu anakupatia huduma pia pale ndani ya YouTube kupitia akaunti yake ya CDG Studio. Unaweza ukasubscribe pale vizuri kabisa. Pia WhatsApp namba ni 0747500609, unampata hewani, wanamuita CDG Studio akiwa ni mdhamini mnono kabisa wa Duza Legend, yani 12 Legend. Mimi nakuwa sina la ziada, basi usikose hatua ya 6. Bye bye kwa sasa.
想靠着永远。微风吹，微风吹，阳光就悄悄洒在他的后背。我轻轻柔柔的一挥，让他安静安静的睡。微风吹，微风吹，空气淡淡飘散着他的香味。那不知深浅的年岁，那令轻轻柔柔的依偎，让它安静安静的睡。微风吹呀，微风吹，空气淡淡飘散着它的香味。那不知深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨水。那不知深浅的年岁，那淋湿。